Kosa kubwa ambalo wagonjwa wengi wenye shida ya vidonda vya tumbo wanafanya ni kuamini kwamba kula kidogo mara kwa mara kwamba itaweza kuwasaidia katika uponyaji wa vidonda vya tumbo. Na wagonjwa hawa wote ni waumini wa kuamini kwamba kukaa muda fulani bila kula kunachochea tatizo la vidonda vya tumbo na kunasababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini wagonjwa hawa kuna maswali makuu mawili ambayo naamini kabisa wote hawana majibu na eza ya mke hata hawajawahi hata kujiuliza. Swali la kwanza, kwani kikawaida inatakiwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo ale milo mingapi kwa siku? Hilo ni swali la kwanza ambalo naamini wengi hata hawajui. Wanakula tu randomly, baada wameshaambiwa kwamba inatakiwa usikae muda mrefu sana bila kula. Lakini swali la pili ambalo hawana majibu ni kwamba wale muda gani? Naamini wagonjwa wengi wenye shida ya vidonda vya tumbo hawana majibu juu ya swali hilo. Kwa kuna maswali haya mawili ambayo yananifanya mimi kuweza kutengeneza video hii kuweza kupata taarifa hii ya kwamba inatakiwa ule milo mingapi kwa siku na inatakiwa ule wakati gani. Kwa hiyo kama uko interested kufahamu juu ya maswali hayo ambayo nataka nikufahamishe kwa kina, twende sambamba. Upo nami Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Mada ambayo iko hewani ni ule mara ngapi kwa siku kama una vidonda vya tumbo, lakini pia ule wakati gani. Na naamini mara nyingi hizi taarifa huwezi kuambiwa mahali popote. Hata kama kwenda hospitalini mara nyingi huwa hawezi kusema, atakwambia tu kula mara kwa mara, kitu ambacho hakika leo utajifunza kitu cha tofauti. Ni kawaida ni kufahamisha tu kwamba vidonda vya tumbo ni vidonda tayari viko kwenye utumbo wako. Ni havisababishi na wewe kwamba umekaa muda mrefu sana bila kula ama umefunga hizo kipindi cha Ramadhani, si kipindi kwamba uko kanisani umefunga, si umefunga katika namna yoyote kwamba inapelekea vidonda vya tumbo, sio kweli. Visababishi vya vidonda vya tumbo vinafahamika kwamba ni habari za bakteria aina H. pylori bakteria na matumizi ya dawa hizi ambazo zinapunguza maumivu ambazo kama non-steroidal anti-inflammatory drug na ongezeko la asidi nyingi kulingana na ulaji wako mbovu. Hivyo ndio visababishi vikuu vikubwa sana. Kwa hatuna kipengele ambacho na nikasema kwamba kukaa muda mrefu sana bila kula kwamba inasababisha vidonda vya tumbo. Sasa kwenye kutibu vidonda vya tumbo kuna mambo makuu mawili ambayo natakiwa uyafahamu leo. Jambo la kwanza, mgonjwa yote ambaye yuko serious kwenye kutibu vidonda vya tumbo lazima ajue ale nini. Na nina video nyingi ambazo nimeshazileta kwenye channel yangu hii, angalia, ambazo zinazungumza nini unapaswa ule kama una shida ya vidonda vya tumbo. Lakini kipengele cha pili ni ule wakati gani, ambapo kipengele hiki ndio naenda kukiangazia katika video hii, ambapo katika kipengele hiki naenda kujibu mambo mawili au maswali mawili kwamba ule mara ngapi kwa siku na ule muda gani kabisa. Ndio vitu ambavyo tunaviangazia hapa. Kikawaida fahamu kwamba kwenye swala la vidonda vya tumbo mwili huwa unajitibu wenyewe, si kwamba kidonda kinatibiwa na dawa, hapana, ila bali huwa mwili unajitibu wenyewe. Kudhibitisha hilo, unaweza kukuta kwa mfano umejikata kwenye kidole, unashangaa mahali pale hujaweka amoxicillin wala hujaweka dawa ya aina yoyote, lakini unashangaa pale panapona. Ile inakudhibitisha kwamba mwili ni seti iliyokamilika na unajitibu wenyewe. Unachohitaji tu mwili wako huo ni mazingira rafiki. Uponyaji wa vidonda vya tumbo unafananishwa na uotaji wa mbegu. Ili mbegu iweze kuota inahitaji mazingira rafiki, kwa mfano habari za udongo wenye rutuba, maji na hewa ya oksijeni na vitu vya design hiyo ndio ambavyo vinahitajika. Ili ni hivyo hivyo kwamba kwenye kutibu vidonda vya tumbo mwili unahitaji mazingira rafiki, ambayo mazingira rafiki ni yapi hayo? Ni nini ambayo unakula, hewa unayovuta, na habari za vinywaji unavyokunywa. Hivyo vyote vinaamua kwamba vidonda vyako vya tumbo viweze kupona kwa wakati gani na vichukue muda gani. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo sasa, kutambua hivyo kwamba mazingira hao rafiki, kwamba ni habari za unachokula, unywe nini na ule wakati gani. Naomba nikufahamishe tu kwamba kikawaida mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo inatakiwa kwa siku aweze kula mara tatu. Inaweza ikapungua, lakini kikawaida tunasema kwamba inatakiwa iwe mara tatu. Tunapiga hesabu ya milo mitatu kwa maana kwamba ya asubuhi, mchana na jioni. Kuna mtu anaweza kajiuliza, sasa nikisema kwamba nila hivi mbona kaa vile hapa na kwa nimekaa muda mrefu sana bila kula? Naomba nikufahamishe kwamba kikawaida na kitaalamu huwa tunashauri kwamba wakati milo ni mitatu, hiyo milo kama ni breakfast, kama ni kifungua kinywa, na au ni lunch ama ni chakula cha usiku, ule wakati gani?
Kwa sababu inatakiwa ule milo mitatu, lakini je, unatakiwa ule wakati gani? Hilo ni swala la pili. Swala la kwanza ambalo nimesema ni ule mara ngapi. Mara ngapi ni ule mara tatu kwa siku, lakini ule wakati gani? Na huwa nasema kwamba kikawaida, kitaalamu huwa tunashauri kwamba mlo mmoja na mlo mwingine upishane angalau kwa masaa 4. Kwa maana kwamba tunamtarajia aliyekula saa 3 ukijumlisha masaa 4 inakuja kugonga majira ya saa 7 ama saa 8. Lakini ukijumlisha masaa 4 tena mbele baada ya hiyo saa 7 au saa 8 inakuja kufika majira ya saa 12 au hata saa 1. Katika tafasiri hiyo, wewe ambao unanisikiliza, jitahidi kwamba milo hii mitatu iweze kupishana kwa interval ya masaa 4 mpaka 5 au masaa 4 exactly kabisa. Na ukishafahamu hivyo, huwa nashauri kwamba tenga muda. Kama umeamua kwamba utakuwa unakula saa 3 ile asubuhi, basi jumuisha masaa yako 4, utajiita kwamba majira ya saa 7 au saa 8 ni muda salama wewe kula. Na majira ya saa 12 mpaka saa 1 ni muda rafiki wa wewe kuweza kula tena chakula cha usiku. Katika maana hiyo, kwa ufupi, fahamu kwamba muda wa kupata kifungua kinywa kwa mtu ambaye ana shida bila na tumbo ni majira ya saa 2 ama saa 3 asubuhi, na baada ya hapo ni kwamba chakula cha mchana muda rafiki ni majira ya saa 7 au saa 8, na chakula cha usiku ni majira ya saa 12 au saa 1. Kwa nini hiyo ni muhimu sana kuzingatia kama una shida ya vidonda vya tumbo? Naomba nikufahamishe kwamba kupata milo mitatu na kuachana ile slogan ya kusema kwamba ule mara kwa mara inakuja kusaidia vitu kadhaa. Moja, fahamu kwamba inakuja kusaidia kuzuia mrundikano wa vyakula kwenye utumbo. Sasa kwa kuwa mwili huwa unajitibu wenyewe, naomba nikufahamishe tu kwamba unajitibu wakati gani? Mwili huwa unajitibu kipindi ambacho hauko unakula, na ndio maana masuala ya ukuaji yanafanyika kipindi cha usiku ambao unakuwa umelala, kwa sababu tunaamini kwamba usiku wengi tunakuwa hatuko tunakula, na ndio sababu hiyo pekee. Na unapokuwa unakula, kwa nini swala ukuaji ama uponyaji usifanyike kipindi unapokuwa unakula? Ni kwa sababu mmeng'enyo ni mchakato pekee ambao huwa unachukua nishati nyingi ya mwili. Kwa hiyo mmeng'enyo, ile nishati, kwa kuwa mmeng'enyo unachukua nishati nyingi, huwa unapelekea kwamba michakato mingine kama uzalishaji wa seli mpya na michakato mingine ya uundaji wa sumu kuweza kusitishwa, kwa sababu nishati nyingi inaenda kuchakata vyakula ulivyokula. Kwa hiyo unapokuwa unakula mara kwa mara, unafanya mmeng'enyo inakuwa uko busy, lakini pia tunakosa nishati ambayo ingeweza kuenda kufanya ukarabati mwingine. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kwamba kwa nini tule mara tatu, kwa maana kwamba tuweze kuzuia mrundikano wa vyakula kwenye utumbo. Lakini kitu kingine kwenye pointi hii ni kufahamisha tu kwamba hakuna namna ambavyo unaweza kufanya ukarabati ama mwili kufanya ukarabati wa utumbo wakati chakula kimerundikana. Ni sawasawa kwamba eza unataka kukarabati chumba chako. Huwa utasema kwamba kikawaida unapotaka kufanya ukarabati kwenye nyumba unayoishi ni lazima huwa unahamisha vitu kutoa nafasi ya fundi kuweza kufanya ukarabati. Ndio hivyo hivyo kwa masuala ya mmeng'enyo. Tumbo lako limeshapata vidonda, ili uweze kutibu ule vile vidonda ni kwamba lazima kuwepo na muda ambao vyakula havijasongamana kwenye mmeng'enyo wako, na hivyo kufanya mwili wenyewe uweze kufanya urekebishwaji ama ukarabati huo ambao utakaofanyika kwenye tumbo lako. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini ni muhimu sana kula mara tatu kwa siku. Lakini sababu ya pili, kwa nini mara tatu kwa siku? Ni kwa sababu tu kwamba mwili huwa unajitibu na unajitibu kipindi ambacho hauko unakula. Kwa hiyo unapokuwa kwa mfano umekula ile saa 3 asubuhi, ukaja kula mchana saa 7 au saa 8, unakuwa na interval ya masaa 4 hapa ambapo hauko unakula. Na hivyo mwili unaweza ukapata nafasi ya kuweza kufanya ukarabati wa vidonda vilivyopo kwenye utumbo wako, na kama ni seli inaweza ikazalishwa mpya kwa sababu utumbo hauko busy, kwa sababu mengine tayari ulishaisha. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya pili kwamba tunataka tule mara tatu ili kuweza kupata nafasi au kupatia mwili nafasi ya kuweza kufanya matibabu kwenye swala la vidonda. Lakini sababu ya tatu na mwisho, kwa nini muhimu sana kuzingatia huu muda wa kula kwa ule mara tatu na kuwepo na interval ya masaa 4 mpaka 5 kati ya mlo mmoja mlo mwingine, ni kwa sababu tu kwamba unapokuwa unakula mara kwa mara, huwa unasababisha mrundikano wa vyakula. Kinachofuata pale ni mchakato ambao tunaita kwamba ni fermentation, kuchacha katika lugha ya Kiswahili, ambao zao la mwisho la kuchacha ama fermentation ni mambo mawili, ni gesi na asidi. Sasa kumbuka wewe una vidonda vya tumbo, na mara nyingi huwa tunawapatia hawa wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo antacid kuja kusaidia angalau kupunguza huo wingi wa asidi. Sasa fikiria kwamba wewe unakula mara kwa mara na unasababisha msongamano wa vyakula kwenye utumbo wako, ambao mwisho wa siku ni kwamba huu inasababisha masuala ya uzalishaji wa gesi na masuala ya asidi. Maanake unajikuta kwamba unapingana na matibabu ambayo wewe unafanya. Katika tafasiri hiyo, ni vema kuweza kuzingatia milo hiyo mitatu na kuweza kuiachanisha kwa masaa 4 mpaka 5. Ndani ya hao masaa 4 mpaka 5 unakuwa unafanya nini? Unakuwa unaruhusiwa tu kutumia maji na si kuweza kupakia vyakula vingine. Zingatia sasa, kwa kuwa unakula milo mitatu, jitahidi kula chakula ambacho ni sahihi na kula ujisikie kwamba uko vizuri, angalau unaweza kukaa masaa 4 pasipo kusikia njaa wala kuhitaji kula chakula cha aina yoyote. Na usije ukaweka ule taratibu kwamba unakula kidogo kila kidogo, maanake njaa itawahi kushambulia mapema, huwezi kukaa masaa haya 4 wala 5. Hakikisha umekula kawaida na umeweza kujisikia vizuri. Ambacho tunakikataza tu ni mtu kuweza kuvimbewa, kwa maana kula katika hali ya kawaida na uhakikishe kwamba unaweza kuchukua hata masaa 4 haya bila kuhisi njaa ama kula chakula chochote. Ili lengo ni kwamba tuweze kupata uponyaji wa vidonda vya tumbo. Kama ulikuwa hufahamu, ndo hivyo ambavyo nitakiwa nikufahamishe wewe kwamba nataka kwa siku ule mara ngapi na ule wakati gani. Ule mara tatu, angalau milo ipishane kwa masaa 4, lakini muda ambao ni bora zaidi, muda wa saa 2 au saa 3 asubuhi ni muda bora kwa ajili ya kula, na saa 7 au saa 8 ni muda bora sana kwa ajili ya kula. Saa 12 na saa 1 ni muda ambao ni bora sana kwa wewe mwenye shida ya vidonda vya tumbo kuweza kula. Ni kushukuru tu wewe kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho, naamini utakuwa umejifunza kitu. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Kitaaluma Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.